Siku na mimi nitoe goma langu niliita sijui Ilula Hood sijui. Niwakaribishe Ilula Hood humo ndani ni chane sana.
Sema marehemu Zila, hii iligoma litutisha. Kaanza tu na koki vyuma.
Unaona hii salasala gani?
Yaani sasa sala gani tena jamani?
Alafu kumbe salasala yenyewe sema wanakaa kina Harmonize.
Eti Salasala sasa hivi wanakaa kina Harmonize wamejificha.
Ah, nachoka baba yetu. Ah.
Watoto wazuri kibao masela wapo kule Salasala.
Eti.
Anyewe mlikuwa mnajua Salasala ni ngumu.
Ah, kwa sababu ukimsikiza Godzilla anakwambia mtaani tunaishi kama maninja.
Ah.
Ukizubaa dakika mbili washakuchinja. Sijui unaelewa. Yaani unajua kwamba bana hii salasala hii gangster, unajua kaka gangster hood fulani hivi. Sijui unaelewa.
Kuna mabraza meni pia ma PDG.
Imagine.
Kwenye kona pale kuna internet cafe.
Internet cafe. Da, mahako
Salasala.
Mahako wamejazana.
wamejezana usipeme. All Stars imeanikwa juu ya nyaya ya umeme.
Juu ya nyaya za umeme.
Unajua All Stars ikianikwa juu ya nyaya za umeme kwa South Africa kule wanashaka kwamba hilo sehemu hilo liko under control. Kuna masela pia wanauza biashara zao haram nini, maninja kibao wako eneo hilo, kwa usiingie kindezi ndezi.
Ah, All Star ni raba eh. Alafu kumbe ukienda sasa hivi wanaisha kina Harmonize.
Bana, jana wakati tunatia story hapa na Stamina Shorobwenzi, lilitokea lile swala la watu kutoana kwenye hip hop.
Yes.
Huyu hayumo, huyu yumo.
Misingi.
Misingi.
Misingi imewachomoa watu wengi sana kwenye hip hop.
Sasa katika misingi akaguswa Lunya. Unajua aliguswa Lunya. Stamina akasema kwamba bana, sikilizeni niwaambieni kitu. Young Lunya, kwa mujibu wangu mie, Young Lunya kawashinda watu wengi sana. Yaani hao marapa wenu kawashinda wengi sana uwezo. Yaani tukiweka kwamba wachane watu wachanane hapa. Dogo kawaacha mbali sana. Sidhani kama ile sauti ipo karibu.
Ipo. Ipo.
Kwanza tumsikilize Stamina ili tuwekane watu wakae katika cheni moja kwamba jamaa amezungumza nini kuhusiana na Lunya kuwaacha mabradha zake wengi sana kiuwezo.
Hiyo maanisha ya Stamina alipokuja jana eh.
Ya Stamina
Stamina.
Ehe, huyu hapa mwanetu.
Yule dogo anampondaga bure. Kuna marapa kibao najua na hip hop lakini hawamuwezi yule dogo bwana.
Leo tusikie wawili.
Sisi tunasikiliza bwana.
Eti kuna barabara
Hawamuwezi dogo anachana bwana, dogo yuko sawa bwana. Lunya yuko sawa bwana.
kwenye misingi Lunya yupo
Yupo sawa. Msingi gani bwana wewe? Msingi unajenga nini? Msingi gani? Alafu ukishakuwa msingi unataka ingie kwenye msingi afanyeje sasa? Umwekezege juu uweke nyumba au ufanyeje? Mimi sioni sababu yani eti yule sio hip hop, yule sijui nini. Ah, hapana, ndio maana tutachukia, tutaendelea kuwachukia.
Kwa kumbe kuna ambao wanatolewaga ghafla kwenye whip up, unavuliwa whip up tu.
Misingi.
bila taarifa.
Kuna watu wa kitengo maalum cha kupitisha kwamba huyu whip up huyu sio.
Ya kibongobongo kuna Stamina anasema kwamba kibongobongo kuna watu wameshajikabidhi kwamba hii hip hop ni ya kwetu.
James hip hop.
Kwa maana kwamba yeyote ambaye sisi hatujai kusema kwamba ni hip hop, huyu hawezi akawa hip hop mpaka tumpitishe. Lakini hili la Stamina
Lunya.
na Lunya nadhani limeleta picha tofauti kidogo, kwa sababu nimeona watu wengi sana wamecomment, na mmoja kati ya watu waliocomment ni Mwana Msafi Wajobu.
Nani?
Mshikaji wake.
Wajobu.
Wajobu nani? Wakazi? Wakazi mwanangu mimi? Over my dead body. Over my dead body.
Ndio hivyo.
Hawezi kuwa mwanangu mimi Wakazi.
Over my dead body. Au unamtoleaga mifano?
Sasa
Inakuwa ni katika kazi.
Hata nyumbani kijana mkorofi au anayezingua zingua mtaani lazima atolewe kama mfano. Au nawe unataka kuwa kama Side?
Anakuwa maarufu. Ah.
Huoni? Kwa ili ujifunze kutoka kwake. Kwa Jobu na mtolewe kama ni moja ya watu ambao inabidi wawe funzo kwenye tasnia. Kwamba focus na muziki, punguza maneno.
Ah.
Aache Wajobu amecomment anasema hii ni kama saa 7 zilizopita hivi.
Wajobu anasemaje kwani?
Leo, kwa maana ni leo saa 2
Kwenye posti yetu amecomment leo.
Anakosoa hiyo kauli ya Stamina.
asubuhi. Na naomba nimnukuu alafu tuone kama amesema nini. Anasema hizi conversation mbona za kuforce narrative. Stamina anahamahama mara issue namba mara issue misingi. Alafu nani amemtukana huyo Lunya sehemu? Kasema hivyo. Kuna rap na kuna hip hop. Usipo rap vitu vya mantiki na misingi, bali unakomaa ukakomaa na kuwa commercial na kuhit namba za kibiashara, unaishia tu kuwa rapper, rap na sio MC kwa maana ya hip hop. Kaandika hivyo. Kuwa MC pia inabidi uwe na ufundi mwingi, mbali tu na kuwa na ujumbe.
matumizi ya tamathali za semi, lugha ya picha, mitindo huru na kadhalika. Hamna mtu yeyote amemtukana wala kumsema huyo dogo, pasi yeye mwenyewe kuwa vizuri kwenye huo upande. Dogo alienda redio mwenyewe na kushindwa ku freestyle, na pia uandishi wake, although huwa ana wordplay, amini uandishi wake una wordplay, sio wa kutisha mtu. Akamaliza kwa kusema ana watupiaga madongo wenzake vijembe, wanamjibu pia, ila hamna mtu yeyote ana agenda against him. Sema wakubwa zake tunasemaga anahitaji kuongeza bidii na kutovimba kichwa kwa sifa mnazompa kuzidi uwezo wake. Msilazimishe nadharia, ila picha msichanganye, ila pia msichanganye madesa. Kaandika hivyo bwana Wajobu kuhusiana na kauli ya
Ama anamaanisha wakubwa zake wa muziki au wakubwa zake wa umri?
nadhani
Itakuwa muziki.
Wa muziki sasa
wakubwa zake sisi sina maana kwenye mziki hapo.
kwamba Wakazi ana ukubwa kwenye muziki kuliko Lunya au wa kuanza muda mrefu kwenye muziki?
Nafikiri hiyo ya B.
Tuchukue ukubwa wa kila kitu ili abaki kama mkubwa.
Wa kila kitu gani?
Kwenye muziki na kuanza muda mrefu.
Kwamba Wakazi ana impact kwenye muziki kuliko Lunya? Wakazi ana impact kwenye sanaa kuliko Lunya.
Kwa hiyo mkubwaje katika engo gani? Wewe umeelewaje?
Wa umri na kuanza muda mrefu, labda kaanza kitambo kwenye game.
Kuna ubaya mzee akimshauri kijana wake mzee
Sasa Wakazi anamshauri kitu gani Lunya?
Amemwambia uandishi wake usio wa kutisha,
akasema atishi.
Kwa uandishi gani aliona wewe wa kutisha Wakazi?
aongeze ubunifu. Si kama huo kwenye comment.
Hapana, wa kucomment. Kama uandishi wa kucomment baridi,
Wakazi mistari yake ya kutisha. Piga
inawezekana kweli wanasema
Anayo.
kuna duda moja linaitwa kanda maalum na nikimbishi.
kijiji ni kweli, kijiji bila wazee kinafanya vijana wanakuwa wahuni, lakini sio kila mzee anatakiwa kuwepo ili kutokomeza uhuni.
Uhuni, ehe.
Kwa wazee wengine ni wahuni tu, wakija kwenye kijiji cha madogo wana spread uhuni zaidi.
Lunya alishindwa ku freestyle.
Of course alipewa beat ya nalalaga ehe, sijui unaelewa.
Unaona tena ya Kendrick Lamar.
By the way, Lunya pia sijawahi kumuona hata akifreestyle. Na sidhani kama Lunya huwaga ni mnoma kwenye kufreestyle.
Alilazimishwa.
Alafu pia ukali wa mtu haupimwi kwenye kufreestyle. Yaani kufreestyle, mimi mwenyewe na freestyle kuliko hata Wakazi.
Maana hapo Wakazi kasema dogo alishindwa ku freestyle mwenyewe.
Sasa kufreestyle ni nini?
Si ndo ku
Ni mitindo huru
Kwamba
freestyle?
tu.
mtu ukali wake unapimwa kwa freestyle. 50 Cent anajua kufreestyle.
Sijai kumuona.
Kwa zamani kabla hajatoka kuna namna alikuwa na freestyle 50.
Zamani, umeelewa? Kwa dogo kashajipata sasa hivi, wamwache yale mema ya nchi. Wajobu atafute kazi za kufanya.
Kwa
Amesema pia tunampa sifa za
hiyo Wajobu kumshauri Lunya bado unahisi kama hana vigezo.
Wakazi,
Anatakiwa aweje ili awe mzee mwenye busara.
mtu kama Professor J anazo heshima za kumshauri Young Lunya kwa sababu game anaijua. Mtu kama J Mo anazo hizo quality za kumshauri mtu kama Young Lunya kwa sababu ashamiliki hiti, ashamiliki fan wakubwa wengi, mastaa wenzake wa karibu.
Wakazi kaimba Big Brother, kaimba sauti za busara, kaimba
She Big Brother na Idris alikuwepo.
nani?
imba vitu vingi.
Tulikuwa naye Idris Sultani.
Idris na Kiwali mbona alipotoka kule Salokota ile 600 jukwaa kama lile, yani kaimba mwanangu Wajobu pale.
Sasa Wakazi anamjua nani?
Nani kwa wapi?
Wakazi na mwanetu anatumaga message hapa Big Mpiano ana tofauti gani?
Lakini yeye
Sio kwa kumdisrespect, naongelea kwa engo ya yeye kutaka kumshauri Lunya au kumcriticize Stamina, na sikai upande wa mtu yote.
Lakini Wakazi sio wanamjua paka.
Nachosema mimi ni kwamba Wakazi sidhani kama anayo hiyo quality ya kushauri watu ambao wanafanya huu muziki.
Lakini anaujua.
Lakini kwa sababu pia nchi hii ni huru na mtu anaruhusiwa kuzungumza anachofeel, yuko sahihi kwa upande wake. Lakini ukisema uongelee fact za kwenye muziki, Wakazi anamshauri Lunya nini? Lunya ana hiti nyingi kuliko yeye.
Lakini
Lunya yani alichomzidi Wakazi, yeye kaanza muziki kitambo.
na anaujua Wakazi muziki, sio kama hujui.
Which is na respect iko.
Muziki anaujua haujui?
Anaujua si wewe muziki hujui?
Kama anaujua muziki naweza kukushauri.
Sasa kujua muziki sio kumshauri mtu.
Sasa najua.
Najua, yani mimi
Yaani wewe kuwa mwanachama wa CCM sio kwamba ndo unaweza kuwa rais au ukawa mbunge siku yoyote.
ni sawa, ni
Ni sawa, lakini
Kwa sababu uongozi ni
sawa.
unaweza ukesha
Lakini si ni mwanachama.
karama.
unashauri kamati kuu.
Si ni mwanachama.
Unashauri nini wakati kuna kamati ndo wanakaa?
Bwana, kamati kuu sikilizeni. Kwenye vikao vyenu vya kamati tunaomba mpitishe ajenda fulani fulani
Ehe.
Hii na hii na hii na hii.
fulani.
Kwa sababu tayari ni
Which kafanya Wakazi.
Kwa Wakazi ameenda kama shabiki wa Lunya.
mwanachama. Sio shabiki, anajua muziki.
Sio shabiki kama mtu anayejua muziki, msanii kamshauri mdogo wake.
Basi Lunya huo ushauri kama anaupokea, aupokee kama anapopokea ushauri mwingine kutoka kwa wana Chitori wapi?
Asipokee kama anapokea kutoka kwa nani?
Kwa si kama shabiki. Apokee kama shabiki.
Wakazi ni shabiki wa Lunya. Kwa sababu nilichogundua naongea hivi kwa sababu nimemuona mara kadhaa Wakazi akiwa anadogosha ukubwa au nafasi au iko kidogo Lunya ambacho amekileta mezani kwenye sanaa. Yaani na mimi kusema za ukweli siwezi kuwa nakaa hapa Planet Bongo umri wangu mimi wa kushuhudia brother yoyote akishusha au kudogosha uwezo wa vijana waliofuata kwenye game, kwa sababu hao mabrother wengi wanaokunjia sana hao madogo.
Dogosha.
Kwa hiyo ikifika hatua ambapo madogo wanaonyesha kile walichonacho, tena kuna brother anakuja anawakunjia, unaona natema mate. Tena kuna brother anakuja tena anataka kudogosha. Just hiyo ni disrespect, kwa sababu kama vile ambavyo mabrother huwa hawataki hao madogo wa disrespect wao, ndivyo ambavyo hata hao madogo pia wana roho hiyo hiyo ya kujisikia vibaya kama wao wanavyojisikia vibaya wakiwa criticize
Hawataki kuwa disrespect.
Hivi unahisi kwa kesi hiyo Wakazi anamhate Lunya?
sana.
Kwa nini unasema anamhate? Kwa sababu naona kama amekaa kwenye sanaa, agenda personal.
Kwa sababu hata siku ambayo tulikaa hapa tukasema kwamba Disaster na Young Lunya ndo wana run hii game kama ma OG, Wakazi ya kupenda alimind wewe, si mligombana mnaongea sasa hivi amekuwa mwanao.
Maana hivi. Unajua mi nyumba ya bati. Mi nyumba ya bati. Mi nakuchana leo kesho.
Sasa na Wakazi alisema kabisa kwamba eti Lunya hana hit yoyote. Hawezi kuchana. Lunya hana hit yoyote. Lunya hana hit. Yaani Lunya na Wakazi nani mwenye impact kwenye game? Wakazi Wajobu tupishe. Wajobu, kazi ulioifanya kwenye sanaa ushamaliza. Endelea kujikita na shughuli zako za kisiasa. Kwenye sanaa tupishe Wajobu. Unatuharibia muziki, unafanya vijana wanakuja kuwa baadaye wana disrespect kwa mabrother ambao hata hawakustahili. Kwa sababu Lunya mfano sasa hivi akakutana na brother yote naye akamchukulia kama labda, au mabrother wote wanamchukulia kama anavyomchukulia Wajobu.
Itakuwa mbaya hiyo sasa.
Umeelewa? Ndo yale tulipofika hapa hatua ambayo nilisema mabrother wasipojishikilia itafika. Kuna mabrother wachache wanaofanya thamani ya kile ambacho walikileta kwenye muziki ya watu wengi ipotee.
Kivipi?
Kwa sababu kuna mabrother ambao wanataka wa disrespect hiki kidogo ambacho generation ya sasa hivi wanakileta kwenye sanaa.
Vijana wamekileta.
Ukweli ni kwamba generation ya sasa hivi, vijana wengi wa sasa hivi ndo wanapush sana muziki kwenda mbali big time kuliko hata mabrother. Sijui unaelewa? Ila kwa sababu ya mabrother heshima yao itabakia kuwa pale pale. Sijui unaelewa? Mtoto akizaliwa anakuwa kwenye familia. Atalelewa na baba yake na mama yake, baadaye nini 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 nini, akioa atakuwa anakaa yeye na mke wake. Kwa jambo la kwanza linaanzia kwake yeye na mke wake, hapo ndo linarudi kwa wazazi. Yakiwashinda hapo, yakiwa magumu mengi. Sijui unaelewa? Unaelewa kitu gani? Kwamba nafasi ya mzazi sio kwamba imepotea baada ya mtoto kuoa. Nafasi ya mzazi bado ipo.
Lakini anakuwa wa pili.
Umeelewa sasa eh? Hata kwenye asipokuwa hata kwenye moja mbili, lakini nafasi yake ipo kama mzazi, kwamba kuna siku utakaa bwana nimwambie mzazi. Kwa mabrother wengi na masista ambao wameanza kutengeneza njia kwenye hii sanaa, heshima yao ni kubwa sana kwenye huu muziki, lakini heshima yao huwa inaanza kupotea pale ambapo wanataka kuwakosesha au kuwapa credit hawa majanja au hawa hii generation ya sasa hivi walioingia kwenye sanaa.
Kwa hiyo kwa kauli hii Stamina alikuwa sahihi kusema kwamba kuna watu wengi wanajifanya hip hop lakini Young Lunya anawashinda uwezo, kwa sababu ninavyokusikia wewe unathibitisha kwamba Lunya ana impact kuliko Wakazi kwenye industry.
Definitely.
Kwa Stamina alikuwa sahihi.
Stamina alikuwa sahihi.
Alikuwa sahihi.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Nchi iko huru.
Nitajie ngoma tatu kubwa za Wakazi.
Unapenda kutuuliza hivyo.
Au nitajie ngoma moja kubwa ya Wakazi ambayo inazidi Kichwa Kina Vitu Vingi.
Moja tu.
Nitajie ngoma nyingine ya Wakazi moja au hiyo tuseme hiyo ya kwake.
Hata kama ni collab. Hata kama ni collab.
Kani hiyo ya Lunya Kichwa Kina Vitu Vingi sikaimba mwenyewe.
Ya kwake.
Aya, siku hizi si zinaita sikaimba mwenyewe. Nitajie ngoma ya Wakazi kubwa kuliko ngoma yoyote kati. Yaani tafuta au nipe hata album nzima ya Wakazi yenye namba kubwa kuliko chukua album nzima ya Wakazi. Chukua hata album tatu za Wakazi. Alafu chukua ngoma moja tu ya Kichwa Kina Vitu Vingi moja ya Lunya. Alafu chukua jumlisha viewers wote wa hiyo album, hizo album tatu za Wakazi. Alafu niambie hizo album zinazidi wapi hiyo kwa numbers.
Viewers wa kichwa kina vitu vingi.
Na hapo nahitaji research, nahitaji muda nichunguze kwa sababu album tatu ni nyingi.
Hawezi kutoboa hapo Wakazi, Wajobu atoboi hapo Wajobu. Wajobu bwana aache hizi mambo. Leo nimeongea kwa ghadhabu kwa sababu mimi umri wangu huu nadhani muziki vijana wa sasa hivi inatakiwa waneemeke sana uwepo wangu kwenye sanaa hii. Yaani umri wangu mimi kwenye sanaa sasa hivi Generation ya sasa hivi, vijana wa sasa hivi, watoto kimaskini wenzangu, wanatakiwa wafanikiwe sana kupitia sanaa hii na sio kudogoshwa au kushushiwa heshima ya kile kidogo wanachokifanya kwenye sanaa. Nitakuwa mimi ni mpumbavu wa mwisho kukaa hapa, afu naona eti vijana kile wanacholeta mezani kwenye sanaa kinadogoshwa eti kwa maslahi mapana ya mabrother waendelee kuenjoy wao.
Ila kushauriwa inaruhusiwa.
Mbona kama una sound kama mabraza ni mimi hiyo ya Wakazi peke yake ni kama ni unataka kunichukua. Mbona unachukua mabraza wote? Unahisi mabraza wote ni haters? Jamani, mimi sielewi au kwa maslahi mabraza wasiendelee mabraza.
Kwani
Unajua kuna wajabu na kuna mabraza.
Mimi nimemuuliza ushauri vijana wao wanachukua kutoka kwa mabrother.
Unaangalia anayekushauri ni nani?
Sasa si brother.
Sikiliza, msizunguke mbuyu jenzi. Odonga na punchline yake anasema mabraza wanaturithisha chuki, tunaita uoga. Kaja wamekuja hapa kina Frege juzi wamesema mabraza hawatupendi, wanatuletea kila mtu kwenye
Kwa sababu vilio vya mabrother vimekuwa vingi. Vilio vya mabrother vimekuwa vingi. Yaani ni kama kuna mabrother ambao hawapendi vijana wanachokifanya kwenye game, which is ni nzuri kuwa wao hawapendi kile wanachokifanya, kwa sababu inawezekana labda nafasi zao zinateteleka, kwamba hawa madogo wakija wakifanya hivi noma, sisi tutaweka wapi sura zetu, which is good for the game kibiashara, kwa sababu biashara ndo hivyo vita. Lakini when it comes kwenye fact lazima watu waelezee. Huwezi ukaniambia kwamba eti Wakazi amekosa jambo jema moja tu la Lunya ambalo amelifanya kwenye game.
Hajawahi kumsifia yule.
Lini kamsifia?
Si nimeona nimesema akasema ana words play,
Hajawahi. Awards wapi anazuga tu. Kwa mabrother, kwa Wajobu aache chuki na mabrother wengine pia ambao wana underrate kile ambacho kinafanywa kwenye generation ya sasa hivi, waache hiyo, kwa sababu nimekuwa nikisikia pia hizo nyingi kwamba madogo siku hizi wanaharibu hip hop, madogo wanafanya hivi.
sasa akisema anazuga.
Hata wao pia mabrother wengi wao walivyokuja hip hop waloikuta tofauti na waloifanya wenyewe.
Yeah, kabisa.
Kwa hata sasa hivi walivyokuja wamekuja na hip hop yao, sio kesi. Watakaofuata sasa itakuwa hatari. Kuna we she, watu washaleta hadi hip hop singeli. Baadaye itakuja hapa muziki sijui kitufe singeli, watu wataimba. Hip hop ndo inataka hivyo. Yaani hip hop ni maisha. Hasa kama hip hop ni maisha, kwa nini watu wakiwa wanaishi mna mind? Kwa nini mna mind madogo? Kwa nini mnazingua? Hatubishi kwamba kwenye mpira kweli kina Lunyamila kipindiko walikuwa hatari kuliko vijana sasa hivi. Lamine Yamal nimeona interview yake moja amesema kwamba mpira wa siku hizi umekuwa mgumu sana. Ingekuwa maamuzi yangu ningetamani wachezaji wengi wawe kama kina Neymar, kina Ronaldinho, kina Rodrigo, kwa sababu watu wa chenga chenga, unajua hata mambo ya unajua siku hizi imekuwa mpira vita wewe. Lazima uwe mazoezi mengi vita.
Strong.
Lakini kipindi hiko mpira unacheza kina Ronaldinho she, kina Zidane, chenga nyingi, unapigwa kanzu mtu tobo anafunga goli kiulaini. Siku hizi watu wana defend, game inaanza hadi inaisha. Kwa mpira wa zamani tofauti na sasa hivi. Lakini wa sasa hivi ndio una hela kuliko mpira wa lini? Wa zamani.
Wa zamani.
Hata muziki pia wa hip hop ya zamani ulikuwa sahihi sana, lakini ya sasa hivi ndio inaotakiwa. Sasa wafanyia zamani ya nini she? Muda ushaenda.
Twende kwenye dondoo.
Hip hop alosikiliza Mwalimu Nyerere sio lazima asikilize na kijana wa sasa hivi. Hip hop ya kipindi kile ilikuwa ya kipindi kile.
Hivi sasa hivi watu wanatakiwa kupiga yale mandio mzee masio mzee yale.
Hip hop ya sasa hivi
Sema True Boy anapiga yale.
inategemea.
True Boy kuna muda akivurugwa True Boy. Nasikia kuna viongozi wapo.
Patamu hapo.